So dakta mtazamaji, kumbuka hii leo pia tukiwa na mwenzangu Sarafina Robi tutakuwa tunatambulisha makala mapya ya Usije Sawa, ambapo tutakuwa tunazuru kaunti ambapo huko na kutaka kujua kwa nini eneo hilo likapewa jina ambalo linaitwa kwa sasa. Karibu, mimi naitwa Ben Chumba.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lucy Wangechi, na vile vile kumbuka pia unaweza kutupata pale kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook na Twitter at KBCchannel1, at Ben K Chumba, at Sarafin_Robi. Tukianza ni kwa serikali imewahakikishia washirika wa maendeleo kuwa kipindi cha mpito baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti kitakuwa cha amani.
Waziri wa Usalama wa Taifa Dr. Fred Matiang'i amesema mipango mahususi imewekwa kuhakikisha kwamba mamlaka yatakabiliwa rais atakayechaguliwa kwa njia ya amani.
Na akiongea katika hoteli moja jijini Nairobi wakati wa mkutano na kamati ya baraza la mawaziri kuhusu miradi ya maendeleo ya serikali ya taifa, Matiang'i alisema mikakati madhubuti imewekwa kufanikisha mpito wa mamlaka kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta hadi kwa rais mpya atakayechaguliwa.
Mkutano huo, mtazamaji, ambao ulitumiwa kuwafahamisha washirika wa maendeleo kuhusu jinsi taifa hili lilivyojiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao, ulikuwa mkutano wa kwanza kuandaliwa baada ya kipindi cha miaka miwili, hasa kutokana na athari za janga la COVID-19.
Dr. Matiang'i alisema kuwa maafisa wa kutosha wa usalama watawekwa kusaidia tume ya IEBC na kudumisha usalama wakati wa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu.
We have given assurances that we will do our part and we will continue to ensure that the country remains peaceful and stable and is prepared effectively for the transition.
We'll be working very closely with Kenya government, with the IEBC and key stakeholders, just to put flesh on those bones, the kind of support that we can hope to add to what already is.